Katika maelezo yake, Mama Shein amezitaja miongoni mwa jitihada za serikali ni pamoja na kuongeza vituo vya afya katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini ili wananchi wasisumbuke kufuata huduma za afya katika maeneo ya mbali.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za afya kama ni moja matunda muhimu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Juhudi za serikali pamoja na kuongezea vituo vya afya katika maeneo mbalimbali mjini na vijijini ili wananchi wasisumbuke kufuata huduma za afya katika maeneo ya mbali. Matokeo yake ni kuwa hivi sasa mwananchi wa Zanzibar haendi zaidi ya kilomita 5 kufuata huduma za afya. Mafanikio haya hayapatikani katika nchi nyingi duniani, hasa katika bara la Afrika.
Mama Shein amesema kuwa serikali imeviimarisha zaidi vituo vya afya na kuwa na vituo vingi vya daraja la kwanza na la pili ili kupanua huduma za afya zinazotolewa hapa nchini zikiwemo uzazi, maabara na huduma za meno. Aidha, Mama Shein ametumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa mwakilishi wa jimbo la Uzini, Mohamed Raza, na wahisani wenzake kwa kuziunga mkono jitihada za umoja wa wake wa viongozi kwa kuchangia fedha taslimu ambazo ndizo zilizotumika katika kununulia vifaa hivyo. Mama Shein pia ametoa pongezi kwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi, Harun Ali Suleiman, ambaye naye ameunga mkono jitihada hizo kwa kukabidhi dawa kwa ajili ya hospitali hiyo, ambapo pia amempongeza mke wa balozi mdogo wa China Mama Liu kwa kushirikiana na viongozi hao katika shughuli hiyo muhimu. Mama Shein amesisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kuziunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein katika kuziimarisha huduma za afya hapa Zanzibar.
Ni kuziunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika kuziimarisha huduma za afya hapa Zanzibar.
Naye mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mama Asha Balozi ameeleza kuwa ana matumaini makubwa kuwa vifaa hivyo vitatumiwa vyema kwa malengo yaliyokusudiwa.
Na wanawapenda wanavijiji wa Makunduchi, najua watavitumia vifaa hivi kama vilivyokusudiwa.
Aidha, Waziri Harun alitumia fursa hiyo kukitambulisha kikundi cha akina mama ambacho nacho kilichangia dawa kwa kushirikiana naye. Naibu Waziri wa Afya Harusi Said ametoa pongezi na shukurani za dhati kwa Mama Shein kwa niaba ya Wizara ya Afya kwa kuendelea na utamaduni wake wa kutoa misaada mbalimbali kwa wananchi ikiwa ni pamoja na msaada huo wa vifaa.
Tunawashukuru na tunaomba muendelee na moyo wenu huu.
Akitoa neno la shukurani, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Dr. Idrisa Muslim Hija amemhakikishia Mama Shein kuwa vifaa hivyo vitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa, huku akimwahidi kuwa juhudi za makusudi zitachukuliwa katika mkoa wake kuhakikisha wananchi wanavitumia vituo vya afya. Mke wa balozi mdogo wa China nchini Mama Liu naye akawa na hamu ya kuwasalimia akina mama wa Makunduchi.
Mambo. Karibu. Asante sana.
Katika hafla hiyo vifaa mbalimbali vilitolewa vikiwemo vifaa vya kufanyia usafi. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.